Umesema siku ya birthday yake hakuwa tayari kurudi. Ilikuwaje mkaa mna kiss vile?
Mimi nilikuwa siko tayari kurudi, lakini kabla ya hayo yote huko nyuma katikati kulikuwa kuna Simba hapo. Yes, yeye aliwasiliana na Simba, Simba akanicheki akaniambia bwana mfanyeni Aisha, na nilifanya hivyo vitu vyote kwa sababu ya heshima ya Simba.
Lakini deep down inside your heart it was like
Yeah, nilimheshimu tu Simba pale na ndio nilikuwa nienda pale, nilikuwa pale mahusiano yakarudi, lakini ndani yangu naona kwa nini nafanya hivi vitu?
Ulisha kuongea na Simba kuhusu not being ready and not comfortable, amenisaliti sana after wewe kuona hapana siwezi tena?
Hapana, hicho sikuongea naye. Yaani nilitaka nimfurahishe yeye kwa sababu yeye ndo alikuwepo. Yaani ni kama alilibeba lile tatizo.
Alikuwa anajua matatizo yalikuwa yanaendelea ndani.
Anajua yule ni noma, yule ni mtu ambaye kakwepa mishale mingi. Anajua. Kwa ni mtu yani bwana vumilia ndo wanaume, yani hivyo ndo unakuwa na nini. Nikaa namsikiliza kama okay, wewe ni bro ambao umepitia vitu vingi, kwa nini sikusikiliza? Lakini ndani yangu hivi nitaweza kweli kurudi siku zinavyozidi kwenda, lakini najiona kabisa mimi siwezi tena.
Kwa usaliti ilikuwa ni reason you guys to break up.
Yes.
Hapo tume close up chapter. Baada ya kuachana kuna mtoto na malezi yake. Kama baba wa mtoto, ni muda gani unakuwa na mtoto wako, like unamtekea kiasi gani, unalipa ile child support kwa kiasi gani labda kama Mose Iyobo?
Yeah. Mwanzoni nilikuwa naamka asubuhi saa 12 nampeleka Kuki shule. Saa 8 namrudisha Kuki nyumbani before hawajahama Victoria. Yeah. Walivyohama huko kwingine tena kwa siwezi kwenda kwa sababu kuna maisha yao mengine pia.
Ambayo yuko na Kusah sasa.
Yes, kwa siwezi kwenda tena. Kama wao wanaweza kuamka saa 12 wakampeleka, it's fine. Lakini Kuki nawasiliana naye mara kwa mara, na kama kuna hitaji linahitajika kutoka kwa baba, chap, huwa nahakikisha limekamilika.
Kwenda kumchukua kuishi naye? Like a week maybe?
Kwa sasa hivi bado kidogo kuishi na Kuki, nitakuwa tunamuona hivyo mara kwa mara.
Bado. Kwa hiyo unamfuata kumchukua.
Attention. Yeah.
Gari unapaki nje. Analetwa.
No, kuna mtu nawasiliana naye anamleta Kuki.
Ah, wewe uendi kabisa.
Oh no.
Ulivyosikia Aunt Ezekiel ana mahusiano na Kusah, how did you take it?
Tayari nilikuwa mimi sipo tayari kuwa na mahusiano ya kurudi kwa sababu hiyo ni time ambayo yeah, nilikuwa ndio ile time ambayo ya kurudi.
Ulisha move on.
Alafu hizo taarifa nimezisikia mimi nipo zangu UK kwenye show. Nikasema okay, that's fine, kwa sababu hata mimi pia sipo tayari kuendelea. Kama kuna mtu kapatikana huko, basi waendelee na Mungu awabariki na maisha yao.
You and Kusah, did you guys talk?
Atuongee kwa sababu hatujawahi kukutana pia.
Ah, you kabisa kabisa.
No, no, no. Sasa sijui yeye anakutana na mimi wapi.
Kwa nini yeye anakutana na wewe wapi? Like, is there any difference kwenye maisha?
Div, I'm a Moses.
I know, but he is Kusah, duh.
No, I'm a Moses. I'm bigger than him.
You're bigger than him.
Yes.
Nice. I love the confidence.
I'm bigger than him, I know. Inawezekana tokea anasoma huko ananiona mimi kwenye TV. So ananiona wapi mimi? Hawezi kuniona.
Yani mko kwenye maisha mawili tofauti.
Mbali mno.
Umemwacha by far. Hatari. Lovey dovey.